Wewe, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe Mchome, kuizungumzia Simba aidha kwa kufanya vizuri ama kwa kufanya vibaya, mimi naamini ya kwamba kila mmoja anakuwa na mtazamo wake. Bila shaka, si ndio hivyo inavyokuwa?
Yeah.
Na kwenye mtazamo wako kuna mitazamo ya aina mbili, pasina shaka.
Yeah.
Kuna mtazamo chanya na mtazamo hasi. Mimi nitakachokizungumza haijalishi kama kumkera mtu.
Ya, kabisa kabisa.
Ninaweza nikakukera wewe, lakini kuna wengine wataona ni sahihi wakachukua kwenye hilo swala.
Swala.
Vipi, mbona watu wengi wanakuchukia? Kuambia, ama ni ukweli huwa unauma?
Haujafanya research vizuri. Mimi ni kipenzi cha Watanzania. Mwanangu, nimepoteza, nisikilize, nimepoteza Instagram ya 4 safari hii. Nimepoteza Instagram ya 4. Kukuonesha mimi ni kipenzi cha Watanzania. Narudi upya, utaona. Na mashabiki wengi wanaonifollow, mashabiki wa Simba. Mimi kwenye akaunti yangu followers wangu wengi ni wa Simba. Ile akaunti kabla haijapotea Instagram wanakuonyesha watu wanaokufuatilia kisirisiri. Nilichoka kwa jamaa alifundisha anaitwa Bazi Kili PK1. Bazi kama hivyo, Bazi Kili PK1, Bazi Pili PK1 yule jamaa. Kuna posti moja aliposti, una uwezo wa kuangalia watu wanaokufuatilia kwa siri Instagram. Mwanangu, vingunge wa Simba niliwakuta pale wananifuatilia kwa siri bila kunifollow. Niliona watu wengi wakubwa wananifuatilia. Kwa nikaja nikajigundua kwamba mimi ni kipenzi cha watu na ndio maana nafuatiliwa kwa sana. Na nikutoe shaka ndugu yangu, au mashabiki wa Simba wanaonichukia nitaje jina hata mmoja. Mtaje jina unayemjua ananichukia mimi nimpigie simu.
Walikuwepo hapo wengine
Wale vipenzi vyangu, wale mashabiki zangu wengine, wale wakipata shida yoyote, Si mmoja, Mchome tusaidie.
Si mmoja.
Ilitokeaga tenda la kusambaza jezi mikoani, walinipigia simu kama wote wanalalamika. Kazi ya mashabiki, anafanyaje msemaji? Kalienda karudi hivyo. Kwa hiyo ni vipenzi vyangu, nawapenda, wananipenda, maisha yanaendelea.
Bwana, mimi nataka nimalize kitu kimoja na hili kwa upande wako. Una kipi labda cha kuambia mashabiki wa Simba? Maana wengi wanaonekana ya kwamba amani saizi na mioyo yao imeanza kurudi baada ya kumfunga Yanga Princess, na wao mashabiki wanasema ya kwamba wamekwenda kuwafunga mashabiki wa Yanga. Wanasema kazi iliyobaki ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kumaliza dhidi ya Young Africans ambayo ni kubwa ya kina Pacome Zouzoua.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Tumesajili kocha mpya, kocha msaidizi wa zamani.